Assalamu alaikum wapenzi watazamaji, jina langu ni Lewi, on my YouTube channel ni Presenter Lewi, handle yangu ni @LewiThePresenter. Na leo wapenzi watazamaji, nataka kuwapakulia na kuwapa uhondo kuhusu mataifa ambayo yana idadi kubwa ya watu na hayajawahi kushiriki kombe la dunia, na ni sababu gani imefanya sishiriki kombe hili hata wakifuzu. Nchi za kwanza kabisa ni nchi za Thailand na Japan ambazo zilifuzu kucheza kombe la dunia mwaka wa 1930 na zilikuwa nchi za kwanza bara Asia kufuzu kucheza kombe hilo. Hebu tuone sababu ilikuwa nini iliyowafanya kujitoa kwenye hiyo safari. Nchi hizi mbili zilieleza kuwa safari ilikuwa ndefu kutoka bara Asia hadi nchini Uruguay. Nchi hizi zilitoa taarifa kwamba miaka 2 hapo awali kabla ya mashindano kung'oa nanga, kuna watu waliojaribu kusafiri lakini hawakufaulu na hata wengine kupoteza maisha kwenye safari hiyo. Hali hii ilifanya nchi hizo kutoona umuhimu wa kushiriki tena kombe hilo. Nchi nyingine ni nchi ya India ambayo ina idadi kubwa ya watu kote duniani. Nchi hiyo imebeba watu takriban bilioni 1.4. Nchi hii ilifuzu kucheza kombe la dunia mwaka wa 1950. Ilikuwa mara yao ya kwanza kufaulu kucheza kombe hilo, lakini walijitoa kwenye kinyang'anyiro siku 10 kabla ya mashindano kung'oa nanga nchini Brazil. Nchi hiyo ilielezea kuwa hawakuwa na uwezo wa kusafiri hadi nchini Brazil kushiriki mashindano hayo. Kufikia hapo sina la ziada mpenzi mtazamaji, ila ni kukupongeza tu kwa kufuatilia kazi yangu. Nazidi kupiga like, comment, subscribe and share. Kwa heri.